Ni washukuru sana waandishi wa habari. Kama ambavyo mnaona na kushuhudia, tumepata taarifa ya tukio la moto majira ya saa 9 kuelekea saa 10 juu ya moto mahali hapa, na nipongeze sana jeshi letu la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi. Mara tu baada ya kupata taarifa wameweza kufika hapa kwa wakati na wamepambana kuhakikisha kwamba wanaudhibiti moto, lakini ukweli kulingana na hali ya soko la Mchikichini ni kwamba uwezo wa magari yetu ya zimamoto kuingia katikati ambako ndiko hasa moto uliko anzia ilikuwa ni shida, na kwa sababu mabanda haya yamejengwa kwa mbao na wakati mwingine maturubali juu, moto ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini kikubwa alichokifanya ni kuhakikisha sasa wanalizunguka soko la Mchikichini na kudhibiti moto usienee kwenye makazi ya wananchi. Kwa kweli niwapongeze sana jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa kazi kubwa walioifanya, pamoja na magari yao walionayo, lakini waliweza kuongeza nguvu pia kutoka airport na sehemu mbalimbali. Sasa ninachoweza kusema kwa wananchi ni kwamba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatoa pole sana kwa wafanyabiashara ambao wamepoteza mali zao kutokana na moto huu, lakini vivyo hivyo makamu wa rais, baada ya kupata taarifa hizi nimeweza kuwataarifu na wameniambia niwape pole sana wafanyabiashara kwa tukio hili, na wakasema katika kipindi hiki ambacho moto huu umetokea, tuwaombe wafanyabiashara na wananchi wanaozunguka maeneo haya wawe watulivu wakati tunaenda kufanya uchunguzi, kwa sababu moto umetokea. Kubwa tuliokuwa tunapambana nalo ni kuweza kudhibiti moto ili usiathiri eneo kubwa sana, lakini mpaka saa hizi chanzo cha moto hatujajua, japokuwa tunaambiwa moto unaweza ukawa umeanzia kwenye eneo la mamalishe, lakini tuna taarifa pia kwamba kuna baadhi ya wananchi wafanyabiashara walikuwa wanajiunganishia umeme kinyemera, lakini haya yote hatuwezi kusema kwamba ndio chanzo. Baada ya timu ya uchunguzi ambayo nimeiteua ambayo itaanza kazi kesho, ambayo inajumuisha jeshi la zimamoto na uokoaji, inajumuisha TANESCO, ofisi ya mkurugenzi kwa maana afisa biashara na injinia, ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, lakini na jeshi la polisi. Nimewapa siku 14 kufanya uchunguzi kuanzia kesho. Baada ya uchunguzi huo, sasa tunaweza tukasema kwamba chanzo hasa ni nini, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba chanzo ni nini, lakini vile vile kwa sababu karibu mali zote na vitu vyote vilivyokuwa kwenye soko hili la Mchikichini vimeungua moto kwa zaidi ya asilimia 98. Kwa hiyo mali zote zimeteketea, na kwa sasa pia hatujaweza kuja na data kamili ya kuonyesha kwamba ni mali zenye thamani ya shilingi ngapi zimeteketea. Kwa baada ya timu yangu ile ya uchunguzi pamoja na kubaini chanzo cha moto huu, wataweza kutuambia ni mali kiasi gani zilizopotea. Lakini nitoe wito kwa sasa kwa wananchi na wafanyabiashara mbalimbali kwenye eneo hili wajiepushe na maneno ambayo yanaweza yakawa ya upotoshaji, kwamba kila mtu akaja na taarifa yake kwamba chanzo ni nini, chanzo ni nini. Chanzo cha moto huu kitatolewa na serikali baada ya timu ya uchunguzi kumaliza kazi yake.